Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Tunaendelea na vikao vyetu vya Ramadhani na kwa sasa tupo kwenye kikao cha 10. Tungaliki tunazungurukia kwenye aya aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi wa yu'minu bi la'allahum yarshudun, kwamba waja wangu watakapokuuliza kuhusikana na mimi, watakuuliza kunako habari zangu, waambie nipo karibu, najibia maombi ya wenye kuniomba, najibia maombi ya wenye kuniomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Hiyo ndio aya ambayo tumo ndanimo kuzungumzia ubora wa dua, hususan ndani ya swaumu hii, ndiyo mahala pake watu kukithirisha dua. Aya hii ilipokuja baina ya aya za siyam ni moja katika ishara ya kuonesha kwamba dua kwa wakati wa swaumu au swaumu ni katika sababu za dua kukubaliwa. Haya, leo tuende tutazame masala muhimu. Dua ina adabu zake, ina sababu zake ambazo zinapelekea au zinasababisha dua hiyo iweze kujibiwa. Atakayetaka kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza inabidi awe na ikhlas kwenye dua zake. Mtu ahakikishe dua anamuomba ni Allah peke yake, amwombe Allah peke yake. Hili ndio jambo ambalo linalohitajika. Tunafahamu anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama umiru illa liya'budu hunafaa wa yuqimu salah wa yu'tu zaka. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa isipokuwa ni kumwabudu Allah. Bimaana Allah ametuamrisha tumwabudu, tumtakasie dini yake. Ikiwa utamuomba Allah na huku uko unaomba vitu vingine, unamchanga Allah na viumbe, hii dua haiendi, unakuwa umekosea, unakuwa umeingia kwenye shirki. Kumbe inabidi mtu ana ikhlas kwenye dua zako. Kadhalika, wakati wa kuomba dua Msifu Allah subhanahu wa ta'ala. Anza na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha ulete dua zako, na mwisho pia umalizie kwa kumsalimia Mtume. Hii ni sababu ya pili katika sababu za dua kujibiwa, au ni adabu katika adabu za dua kujibiwa. Sababu nyingine au adabu nyingine ni mtu kuwa na uhakika, kuwa na yakini kwamba Allah ninamuomba atanijibu dua zangu, sina shaka na Mola wangu aliyeniumba, Allah atanijibia. Kuwa na yakini na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana yakini ya mashaka mashaka, acha nijaribu kumwomba Allah huenda na mimi akanipa. Hapana, hapo hujaona uhakika. Muombe kwa uhakika na muomba Mola wangu aliyeniomba, aliyeniumba, ambaye atuambia tumuombe atatupatia. Sina mwingine wa kulilia, sina mwingine wa kuomba shida zangu isipokuwa yeye mwenye kuitika maombi ya wenye kuomba. Allah atakupa. Jambo la nne, al-ilhahu fi dua, kung'ang'ana katika dua. Uko na shida yako fulani, hiyo dua yako ikazanie kabisa, Allah atakupa. Jambo la tano, adamu listijal, usiwi na haraka. Mimi naomba sana, nishafanya mwaka mzima niko namuomba Allah, Allah hajanipa, lakini mbona fulani anapewa mimi tu? Usiwi na pupa, usiwi na haraka. Allah atakupa tu wakati wake ambao amekupangia yeye kukupa. Jambo lingine, hudhuru alqalbi fi dua, fikra zako zote ziweke ndani ya dua. Leo nakutana mtu yuko anaomba, message ikiingia ndani ya WhatsApp anatizama message. Yuko anaomba, mtu akipita anageuza shingo anamtazama. Yuko anaomba, anamjibia mwenye kumsemesha. Ma hadha, tuko wapi ya jamaa? Tuelewe kwamba vile tumekaa mbele ya Muumba, tuwe na heshima, tuwe na adabu, tumuombe Allah dua zetu.
Salamu alaikum.
Jambo lingine, addu'a fi rakhai wa shidda, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati uko kwenye hali nzuri, hali ya raha, hauna stresi, hauna shida, hauna matatizo, unamuomba Allah. Na hata ukiwa na matatizo pia muombe Allah. Bimaana kwenye hali zote muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa kwenye hali ya raha muombe Allah, ukiwa kwenye hali ya shida na dhiki muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Katika adabu zingine za dua, kutokuombea watu dua mbaya, kutokuombea watu dua mbaya, sawa iwe ni familia, sawa iwe ni mali, sawa iwe ni watoto, sawa iwe ni kujiombea mwenyewe, hapana kuomba dua mbaya. Katika adabu zingine za dua ni mtu kuomba dua isiyo kwa sauti kubwa wala isiyo kwa sauti ya chini, iwe tu baina baina, iwe kidogo kidogo, yani kati kwa kati. Kadhalika ukiomba dua mtu ukiri madhambi yako na uyaombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika adabu zingine za dua, leo kuna watu wakiomba dua mtu anajilazimisha na kuweka tunasema vina. Tunaweka mtu anajilazimisha kuomba dua zenye haziwagi. Unasikia mtu anakwambia Allahumma ya razzaq tarazzaqta birizqika farizqika, vitu gani? Sijui Allahumma ya jalal tajallalta bijalalika. Acha mambo ya hivyo, hamna kujikalifisha. Omba dua kwa utulivu vizuri. Katika adabu zingine ni mtu kuinua mikono wakati wa kuomba dua, lakini ukimaliza usipakusi uso. Katika adabu za dua ni mtu kuomba dua umitawadha, mtu unatawadha, na hiyo pia ni katika adabu ambalo inapendeza mtu uombe dua hali ya kuwa kwenye udhu.
Kadhalika katika kuomba dua, mtu mlilie Allah, pitia majina yake matukufu, sifa zake tukufu, kupitia matendo mazuri uliyoyafanya, ombe kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni katika miongoni mwa adabu za adua. Ama jambo lingine ambalo ni la kuzungumzia, hayo ni katika baadhi ya masala ya dua ambayo tumechukua kwa uchache, hatukupanua sana, lakini masala ambayo labda mtu anaweza akajiuliza sana, na kabla ya yote tuelewe kwamba vile mtu unapokuwa ndani ya sala kwenye sijida, kithirisha kuomba dua. Kwenye sijida kithirisha kuomba dua. Mtu anaweza akajiuliza, sasa nitaomba dua aje ndani ya sala na mimi sizijui kwenye lugha ya Kiarabu? Je, naweza nikaomba dua zangu kwenye lugha ya Kiswahili ndani ya sala? Haya masala wanazuoni wana kauli tatu. Kuna wanazuoni ambao wamesema ni haram kuomba ndani ya sala kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, wakasema ni haram. Wengine wanazuoni wakasema kwamba inachukiza. Wengine wanazuoni wakasema kwamba ikiwa mtu hajui lugha ya Kiarabu inajuzu kwake kuomba mlugha yenye yeye anafahamu. Kama ni Kiswahili, unafika kwenye sijida unaomba dua yako kwa lugha ya Kiswahili. Kama ni Kiingereza, unaomba dua yako kwa lugha ya Kiingereza kwenye sijida. Wallahu a'lam. Na yale yanatudhihirikia ni hii kauli ya tatu, hii ya wanazuoni wanaosema kwamba vile inajuzu kuomba dua kwa lugha yoyote ikiwa kwamba lugha hiyo mtu atakuwa na uhakika kwamba hakuongea makosa kwenye hiyo lugha yake, yani hakuongea maneno machafu. Alafu pia mtu huyo hajui lugha ya Kiarabu. Lakini kama anajua lugha ya Kiarabu, basi haijuzu kwake yeye kuomba kwa lugha ya Kiswahili. Lakini kama hajui lugha ya Kiarabu, basi anaruhusiwa kuomba kwa lugha ambayo inamkuia rahisi kwake yeye. Na hiyo ni fatwa ambayo ipo kwa wanazuoni, tena wanazuoni wakubwa. Mathalan ukitizama kwenye Majmuu al-Fatawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mujalada wa 22 ukurasa wa 489. Maneno mengi Sheikh amezungumza, lakini mpaka alipofikia kusema waduau yajuzu bil arabiyya wa bighairi al arabiyya, dua inajuzu kwa lugha ya Kiarabu hata kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu pia dua inajuzu. Kadhalika ukitizama kwenye Majmuu al-Fatawa, kwenye Majmuu al-Fatawa ya Fatawa Lajna, la sio Majmuu al-Fatawa, kwenye Fatawa Lajnatu Daima, fatwa ya namba 5789 82, walipoulizwa suala ma hiya kaifiyatu ad-du'ai wa hal yajuzu lil-insani an yad'u da'watahu fi salatihi fi ayi lughatin sha'a wa hal salatuhu tasihu, ni mfumo upi wa kuomba dua, na je inajuzu mwanadamu kuomba dua ndani ya sala yake kwa lugha yoyote apendayo na sala inakuwa sahihi? Jibu likaja, yad'u al-insanu rabbahu sirran tadarruan wa khifya, mwanadamu anaomba dua yake siri, kwa unyenyekevu, kwa sauti isiyokuwa kubwa. Wala yad'u bimuharramin, wala asiombi aliyokuwa ya haramu. Wa yad'u Allah ta'ala fi salatihi wa fi ghairi salatihi, na anamuomba Allah ndani ya sala yake na nje ya sala yake, bilughati al-arabiyyati wa bighairiha min al-lughati ala hasabi ma yatayassaru lahu.
Ndani ya sala na nje ya sala kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Anaomba kwa lugha yoyote sawa na yale ambayo atakayomkuia rahisi. Wala tubtilu salatuhu idha daa fiha bighairi lughati alarabiyya, wala sala yake haiharibiki ikiwa kwamba ataomba kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, sala yake ipo. Kadhalika kwenye fatawa nyingine au kwenye hiyo fatawa Lajna, fatawa nambari 6348, walipouliza suala kuhusu kuomba dua kwenye lugha ya Kiingereza wakasema yajuzu lishakhsi an yad'u Allah jalla wa ala billughati allati ya'rifuha min lughati arabiyya au injiliziyya au urdiyya au ghairiha min al-lughat. Inajuzu mtu kuomba dua, kumwomba Allah kwa lugha anayeijua, iwe ya Kiarabu au ya Kiingereza au lugha ya Kiurdu, lugha ya Pakistani hiyo, au lugha nyingine, hata Mkirundi kama utaweza kama ni Kirundi Allah, kama ni Kiswahili ya Allah. Kwa dalili la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah hamkalifishi nafsi yoyote isipokuwa sawa na uwezo wake. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kadri muwezavyo. Kwa hiyo hata kadhalika Sheikh wetu Uthaymeen rahimahullah amesema ad-du'a bighairi lughati al-arabiyya min shakhsin la ya'rifu al-lughata al-arabiyya jaizun sawa'an fi as-salati au kharij salah. Sheikh Uthaymeen akasema dua kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu kwa mtu asiyejua Kiarabu inajuzu, sawa iwe ndani ya sala au iwe nje ya sala, kwa sababu huyu mtu hajui Kiarabu na wala hatokalifishwa kuomba dua kwa lugha ambayo hatoiweza. Huyo ni mfupi wa masala, sikutaka kuleta kauli za wanazuoni zote na kauli zipo nyingi sana za kuruhusu hicho kitu. Acha tuishie hapo. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.